Vile vile pia naona kidogo tutakuleta katika Nipashe Wikendi. Shukran sana mtazamaji. Tunaelekea hadi Bungoma ambapo tunaarifiwa kwamba chama cha ODM katika kaunti ya Bungoma kipo tayari kuandaa mchujo hapo kesho. Viongozi wa chama katika kaunti hiyo wanasema kwamba wamezungumza na maafisa wa usalama kuhakikisha kwamba hakutakuwapo na visa vya utovu wa kiusalama. Na moja kwa moja sasa tunajiunga na mwanahabari Stephen Leto atujuze mengi zaidi, kwani yupo eneo hilo akisubiri hapo kesho. Kwako Leto.
Asante sana Lulu Hassan ukiwa studioni. Ni kweli kwamba tunakujia moja kwa moja kutoka kaunti ya Bungoma, katika eneo bunge la Magharibi ama Webuye Magharibi, ambapo kinyang'anyiro cha kugombea tiketi ya chama cha ODM katika maeneo bunge tofauti tofauti hapa katika kaunti ya Bungoma inatarajiwa kung'oa nanga hapo kesho, pale ambapo chama cha ODM kitakapo andaa mchujo wake wa vyama katika kaunti hii ya Bungoma. Ni kwamba kulikuwa na tetesi kwamba tume ya uchaguzi nchini IEBC haijaweza kuridhishwa na mipango ya chama cha ODM, na basi wamesema kwamba chama hicho hakipaswi kuendelea na mchujo huo hadi pale watakapochapisha rasmi majina ya wagombea wote, ambapo wanasema itakuwa tarehe 13. Lakini chama cha ODM kimepuuzilia mbali madai hayo ya tume ya uchaguzi nchini na kusema kwamba bado wataendelea na shughuli kama ilivyopangwa awali. Lulu, ikumbuke kwamba chama cha Chungwa kilipanga kuanza mchujo wake hii leo, lakini anayesimamia shughuli hii Judith Pareno akatangaza kwamba wamesongesha shughuli hii kwa siku moja tu ili kuruhusu shule katika maeneo ya magharibi kuweza kufungwa, manake baadhi ya vituo vya kupigia kura ambazo watavitumia viko ni madarasa ya shule mbalimbali ambayo yalikuwa yakitarajiwa kufungwa hii leo. Kwa hivyo ni mipango kabambe katika afisi za chama cha ODM hapa katika kaunti ya Bungoma kuandaa shughuli hiyo hapo kesho, na kwa hivyo tayari tumearifiwa kwamba hakutakuwa na mchujo wa wagombea kiti cha ugavana katika kaunti hii, kwani chama wiki iliyopita ilimkabidhi Alfred Khang'ati tikiti ya moja kwa moja ama tikiti ya bila jasho kuwania kiti hichi cha ugavana katika kaunti ya Bungoma, na hivyo basi atatifua kivumbi na mwenzake kutoka mrengo ama chama cha Jubilee Ken Lusaka, ambaye pia tuarifiwa kwamba hana mpinzani, na hivyo basi huenda akapewa tikiti ya moja kwa moja bila jasho kama nilivyokuarifu hapo awali. Kwa hivyo baadhi ya maeneo bunge hapa katika kaunti ya Bungoma ambayo yanatarajiwa kujiandaa kwa mchujo hapo kesho ni pamoja na Kanduyi, ambayo wagombea wao ni kama vile Edwin Sifuna wa chama cha ODM na pia John Makali ambaye pia anakimezea mate kiti hicho ama tikiti hicho cha ODM kuwania kiti cha ubunge wa Kanduyi. Hapa nilipo katika eneo bunge la Webuye Magharibi tunaye Kelly Walubengo na wakitarajiwa kutifuliana kivumbi na mmoja ambaye yaitwa Musindi pia ambaye anakimezea mate kiti hicho. Hapo awali tulizungumza na ama maafisa wa chama cha ODM wakiwemo Balala ambaye ndiye mwenyekiti wa chama cha ODM katika kaunti ya Bungoma, akituarifu kwamba wako tayari katika shughuli ya hapo kesho na kuwa wameweka mikakati kabambe kuhakikisha kwamba shughuli hiyo inakuwa ya uhuru na haki, na pia wamesema kwamba wameweza kuzungumza na maafisa wa polisi kuhakikisha kwamba hakutakuwa na utovu wowote wa usalama katika shughuli hiyo. Wamesema kwamba vituo 225 ndivyo vitakavyotumika katika kaunti ya Bungoma katika shughuli hiyo. Kumbuka si maeneo bunge tu, bali kuna wanaogombea viti vya akina mama ama wawakilishi wa akina mama wawili ambao watajitosa kwenye sakafu kesho. Pia tunayo wagombea mbalimbali wa viti vya uwakilishi wa wadi, na hivyo basi ni kinyang'anyiro ama ni shughuli hapo kesho ambayo itakuwa shughuli ambayo itaweza kutoa ile hisia za uchaguzi mkuu, manake atakaye pata hicho tikiti cha chama basi ataonana ana kwa ana na wagombea wengine kutoka mrengo wa Jubilee ama chama.
Cha Jubilee ambao mchujo wao utafanyika siku ama tarehe 23 mwezi huu wa 4. Kwa hivyo kutoka hapa Webuye Magharibi, hapo baadaye tutaweza kutafuta wanachama wa Chungwa waweze kutueleza, je, wako tayari katika shughuli hii ya leo, ya kesho, hapo kesho, ama ni maoni yepi wanayo kuhusiana. Kumekuwa na madai kwamba kuna wale ambao wanasema kwamba wanapendelewa na chama, kuna wale ambao wanasema kuna wale ambao wanatumia ushawishi wao wa kifedha kuweza kushawishi chama kuwapa tiketi. Kwa hivyo hayo ni baadhi ya madai ambayo yanajitokeza, na pia maafisa hapa wamesema kwamba hawataruhusu hayo yote na kwamba uchaguzi ama mchujo wa chama cha Chungwa utakuwa wa huru na haki. Kwa hivyo Lulu, tutaweza kukupasha mengi zaidi tutakapoungana nawe hapo baadaye, tutakapoungana na wanachungwa wengine, lakini kuanzia sasa tunakurejeshea studioni, na tutakapoungana tena nitakujuza mengi zaidi kuhusiana na mbona chama cha ODM mikakati ipi inayo kusonga mbele. Kwako studioni, Lulu.
Na Leto, kabla ung'atuke kidogo, ningetaka kujua, manake najua umeweza kutangamana na wananchi eneo hilo la Bungoma. Je, unadhani kwamba wana ari ya kujitokeza hapo kesho kuweza kuchagua yule wanayemtaka?
Naam, asante Lulu. Kulingana na swali hilo ni kwamba kumekuwa na tetesi kwamba kuna baadhi ya wanachama wa Chungwa katika kaunti ya Bungoma ambao hawangependelea Alfred Khang'ati apewe tiketi ya moja kwa moja, kwani huenda kungekuwa na wagombea wengine ambao wangeweza kujitosa katika kinyang'anyiro hicho. Kwa hivyo, lakini kulingana na wale ambao tumeweza kuzungumza nao, wanasema kwamba bado watajitokeza tu kuhakikisha kwamba wamechagua viongozi wao haswa katika eneo bunge la Webuye Magharibi. Lakini bado tunazuru kaunti nzima ya Bungoma ikiwepo maeneo bunge mengine ya Sirisia. Kumbuka eneo bunge la Sirisia pia wao walipewa mwaniaji wa chama cha ODM ambaye ni Moses Nandalwe alipewa tikiti ya moja kwa moja. Kwa hivyo huenda huko pia wasipate wa kujitokeza ama wale wafuasi wengine wa chama wasijitokeze kushiriki katika mchujo, manake baadhi ya wagombea wao hawatakuwa kwenye kinyang'anyiro. Kwa hivyo Lulu, ni swala ambalo chama cha ODM kinaendelea kuwashawishi wanachungwa kuweza kujitokeza kwenda kuwachagua atakayepeperusha tiketi ya chama katika viti mbalimbali hapa katika kaunti ya Bungoma. Kwa hivyo ni swala ambalo hata mwenyekiti wa chama mwenyewe Balala alitueleza kwamba wanaendelea kuzungumza na wanachama. Kumbuka huwezi shiriki katika mchujo iwapo wewe si mwanachungwa ama mwanachama wa Chungwa ambaye amesajiliwa. Kwa hivyo ni swala ambalo chama linaendelea kulitathmini kuhakikisha kwamba wamezuru maeneo bunge ama wakilishi wadi ambayo wana ushawishi mkubwa wa Chungwa kuhakikisha kwamba wanaeleza wagombea waeleze wafuasi wao kujitokeza. Kwa hivyo chama cha ODM kinatumia pia wagombea kuhakikisha kwamba wafuasi wao wamejitokeza kupiga kura.
Naam, shukran sana Stephen Letoo ukiwa Bungoma, na baadaye tutaweza kuungana na Waweru akiwa Busia.
Kwako Lulu.
Lakini kwanza naweza kumkaribisha mchanganuzi wa masuala ya kisiasa Bwana Felix Ochieng aweze.